Damas Francis Madembwe, mkurugenzi wa DNP, mjasiriamali mdogo ambaye amewezeshwa na shirika la kuhudumia viwanda vidogo mkoani Mbeya SIDO, ameeleza namna alivyopitia changamoto, lakini pia ameiomba serikali kumwezesha na namna anavyoelekea katika mafanikio yake ya utengenezaji wa sabuni mkoani Mbeya. Ni kijana bado mdogo, lakini mambo yake ni makubwa. Tumsikilize kupitia HAROUB TV.
Kwa wao baada ya kunichukua walinipatia chumba kama mjasiriamali mdogo ambao niko kwenye kitamizi au wanaita incubator. Kwa hiyo pale sasa wao wanakuwa wanakupa muongozo, lebo kama ulikuwa umeiandika vibaya, kama labda sabuni upande mmoja labda caustic inazidi au inapungua au inakuwaje, wao wanakupa muongozo sasa, wanakutanisha na wataalamu. Baada ya kukutana na wataalamu kuhusiana na sabuni, kuboresha sabuni, sasa wanaanza kukutanisha na masoko. Wao sasa wanachokifanya kwenye masoko, hatua ya awali kabisa, wao wanaandaa maonyesho. Wanakuwa wanakupeleka maonyesho, hata kama maonyesho yanafanyika labda Zambia au yanafanyika labda kusini mwa Tanzania au kaskazini, wao wanachokifanya wanakupakilia mzigo, mnafika mpaka kwenye maonyesho. Na kule kwenye maonyesho kinachotokea ni kwamba gharama za kufanya maonyesho kwa kawaida kwa siku ya mita huwa ni 900,000 na point. Lakini kwa mjasiriamali ambaye yuko chini ya SIDO, kwa mfano Sabasaba, sisi tunashiriki kwa 120,000. Tunashiriki maonyesho ya Sabasaba ambayo kwa siku ya mita hizo hizo kuna anayelipa 900,000. Kwa hiyo Wizara ya Viwanda na Biashara chini ya wakiwa wanawasimamia SIDO sasa ndio wanatusaidia kwenye hizo gharama sasa za ushiriki wa maonyesho. Pamoja na ushiriki wa maonyesho kuwa hivyo, lakini pia kule kwenye maonyesho tunakutana na wateja. Kutana na wateja ambao sasa wengine sasa wakawa wanaendelea kukosoa. Mbona huna TBS? Mbona huna TBS? Mbona huna TBS? Mbona huna TBS? Nikiangalia chumba ninachofanyia kazi ni kidogo. SIDO walichokifanya ikabidi wanipe eneo niweze kujipanua sasa. Maanake ili uweze kupata TBS, huwezi kupata TBS ukiwa kwenye chumba kimoja. Lazima uwe na sehemu ambazo zinajitosheleza. Kwa hiyo SIDO wakanipa eneo nikajenga ili jengo ambalo sasa baada ya kuwa hapa sasa nakuwa na chumba, nakuwa na sehemu ya uzalishaji ya kuchemsha mafuta inajitegemea. Sehemu ya kufanyia process kutoka mwanzo mpaka mwisho inajitegemea. Sehemu ya kubadilisha nguo inajitegemea. Sehemu ya ofisi inajitegemea. Sehemu ya kuhifadhi mzigo uliozalishwa inajitegemea. Kwa hiyo sio tu kupata eneo kwa maana ya kuzalisha kawaida. Ili uweze kukidhi vigezo ili uweze kupata TBS lazima uwe na hizo taratibu. Kwa hiyo baada ya kumaliza kujenga nimehamia hapa na mwaka mmoja sasa hivi nakaribia miaka miwili. Kwa hiyo mwaka 2022 ambao ni mwaka jana ndio nilivyoanza kufanya process ili ziweze kupata TBS. Nilijitupa moja kwa moja kwamba nataka bidhaa zangu zote zipate TBS. Kwa nini niliamua kwamba zipate TBS? Kwa maana ujasiriamali mdogo, SIDO wananitambua mimi ni mjasiriamali mdogo. Nikiingia kule sokoni, tumeweka bidhaa kwenye shelf, hii ni ya kwangu, hii ni ya mtu mwingine, haitajulikana kwamba hii ni ya mdogo, hii ni ya mkubwa. Zote ni biashara. Nikaona sasa kule sokoni wananiambia hatuwezi kupokea bidhaa yako haina TBS. Najaribu kuambia mimi nasimamiwa na SIDO, akamwambia mradi hauna TBS sisi hatuwezi kupokea. Hauna TBS, hauna barcode, sisi hatuwezi kukupokea. Kwa hiyo ikabidi nianze kufanya hizo process. Nilifanya process tarehe 16 mwezi wa 11 ndio nilipata TBS Mark 4. Ambacho mimi naiomba serikali, siwezi kusema naweza nikaitamkia, na naiomba SIDO imebeba mzigo mkubwa kwa sababu inamtoa mjasiriamali huku chini kwenda kumfikisha eneo fulani hivi. Sasa kwa serikali inavyokuwa inampokea huyu mjasiriamali ambao SIDO imemlea, kuna baadhi ya maeneo ambayo nafikiri inatakiwa kama kuyaweka sawa. Kwa mfano, ukichukua bidhaa kama hii, si huwa tunasafirisha mizigo. Kwa mfano kipindi kile ambapo SIDO wananisimamia alafu sina TBS. Kuna wakati niliwahi kufunga mzigo naenda nao kwenye maonyesho, polisi wakawa wameukamata. Wanakuta sabuni imefungwa kama hii, anakwambia wewe huwezi kutengeneza sabuni kama hii. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kidogo. Anakwambia Tanzania hamna mtu wa kutengeneza sabuni kama hii. Kwa hiyo inachukua muda mpaka wakati mwingine tunajaribu mpaka, kwa mfano unasafisha mizigo yako usiku, unajaribu mpaka kumsumbua meneja. Meneja wa SIDO aseme kama anakutambua. Mpaka meneja wa SIDO alituandikia hii barua. Baada ya kuona taasisi zingine inakuwa ni vigumu kututambua, ikabidi SIDO ituandikie hii barua. Hii barua ni inamhusu Double Natural Product.
Ambayo inazungumzia kwenye taasisi au kwenye mamlaka zingine zinazohitajika. Kwa mfano kuta mimi sijafikia kiwango cha kupata cha kulipa kodi, kwa mfano kwa kutumia mashine, kwamba huyu bado ni mjasiriamali mdogo anatafuta soko. Ingawa kwa sasa hivi mimi mwenyewe automatic nalazimika nipate ile mashine kwa sababu nimefanya mazungumzo na maduka ma supermarket makubwa ambayo yanasimamiwa na Wahindi. Wao wanataka uwe na EFD mashine. Wao wanataka utoe risiti ya mashine. Hawajalishi tena kama wewe ni mdogo au vipi. Bahati nzuri sasa kwa sasa hivi serikali pia napo imejaribu kuturahisishia kwamba kuna tofauti na mwanzo, zile mashine za EFD zilikuwa zinauza pesa nyingi. Lakini sasa hivi nimeshamaliza kujaza fomu ya kupata risiti ya mashine ya bei ya kawaida. Kwa ndio kinachoendelea sasa. Kwa mimi sitatumia tena hii barua, kwa sababu mizigo yangu itakuwa inaenda na vibali. Ina TBS, ina barcode, ina nalipa kodi, kwa hiyo sio shida. Uwekezaji ambao nauhitaji mimi hapa, yani kwa mfano mimi ni kama siwezi nikasema yani kunikopesha. Kwa kimsingi kabisa mtu anayekuwa kwa Tanzania hapa huwezi kumkopesha. Utamkopesha afu utammaliza. Kama wanaweza mimi wakanipa kama grant kwamba kuniongezea mtaji. Sio kunikopesha, kuniongezea mtaji. Kwa mfano, nitakupa mfano mdogo ambao kuna shirika linaitwa Farm Africa. Wao baada ya SIDO kunipeleka mimi kwenye maonyesho Morogoro, Farm Africa waliniona. Baada ya kuniona Farm Africa, wakasema tunataka kusaidia watu wanaofanya shughuli za mimea. Kwa hiyo nikaipromote hii avocado na hii castor oil. Wao walichokifanya waliwasiliana na SIDO, wao wakanisaidia kunisaidia kutanua soko. Sikukopa. Yaani hakuna tulichoahidiana. Wanisaidia kutanua soko, wakaniambia niseme changamoto yangu nyingine ni nini. Nikasema namna kuhifadhi mahesabu. Walikuja wakanifundisha program mimi inaitwa QuickBook, ambayo kama ingekuwa ni kusoma ilikuwa ni milioni 1,500,000. Lakini hao Farm Africa mimi walifundisha bure. Kwa hiyo kwa upande unaosema sasa, kwa mfano kuniongezea mtaji kama serikali, ni kama walivyofanya Farm Africa, kwa sababu ile milioni 1,500,000 ambayo mimi wamenilipia wametoa wapi? Sasa hilo ni shirika. Kwa upande wa serikali ingekuwa na nguvu kubwa zaidi. Kwa ambacho mimi ili niweze kuongeza ajira kwa vijana, maana serikali mimi niongezee mtaji. Mpango wangu wa baadaye, hiyo mashine uliyoiona hapo hiyo maximum inauzwa milioni 10 au milioni 12. Lakini na mchakato mimi wa kutengeneza hiyo sabuni unachukua siku 2 ili sabuni iweze kutoka. Leo hii nitafanya pale kwenye mafuta pale nje, nitaleta ndani, nitafanya nini kama mnavyoona. Sitafanya siku hiyo, hizo tambo tunazo zimetoka sio za leo. Process niliyokuwa nazungumza mwanzo imefanyika jana. Kuna mashine ya mtumba inauzwa na milioni 130. Yenyewe unaweka mafuta, unaweka caustic soda, unaweka maji, unaenda kusubiri sabuni kule. Kwa hiyo kwa siku unaweza kutengeneza katoni 5,000. Sasa mimi hapo unazungumzia kwa mwaka naweza nikatengeneza katoni 5,000 au 10,000 kwa mwaka. Lakini ukiwa na hiyo mashine unaweza kutengeneza katoni 5,000 kwa siku. Yaani hapo mimi naweza kusema naiomba serikali bwana ifunge mipaka. Mbeya sitaki sabuni ije. Kama unaweza kutoa katoni 5,000 kwa siku au kwa masaa, baada ya masaa 8 katoni 5,000 zimetoka, baada ya masaa 8, masaa 16, manake masaa 16 umetoa katoni 10,000. Sasa katoni 10,000 unamaanisha katoni moja ni pisi 72. Mara 5,000 ni pisi ngapi? Mara 10,000 ni pisi ngapi? Unaona? Sasa maana yake hapo sasa mimi nafanya kazi usiku na mchana, nitafanya kazi usiku na mchana.
Kwa hiyo kwa sasa
Kwa sasa hivi ni kidogo kulingana na uwezo wa mashine, naweza nikazalisha katoni 50, naweza nikazalisha katoni 100 kwa siku.
unazalisha kiasi gani?
Yaani kuitafuta katoni 500 unazungumzia wiki moja. Katoni 500. Kwa hiyo unaona gap lilivyo kubwa kati ya mimi na mjasiriamali, labda huyo anaweza kajiita labda wakati ambaye anazalisha katoni 5,000 kwa siku. Mimi nazalisha katoni 500 kwa wiki. Unaona ambavyo niko nyuma. Kwa hiyo ndoto zangu hata nikiingia kwenye mtandao nikiangalia hivi naona bado.
Mimi naitwa Bwana Henry Mdede, ni meneja wa shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO mkoa wa Mbeya, lakini kwa sasa nasimamia pia mkoa wa Songwe. Nimekutana na ninyi hapa kutoa maelezo kidogo. Kwanza nianze maalum kabisa na mteja wetu ambaye tumemlea kuanzia chini kabisa mpaka hivi sasa ameweza kuanzisha kiwanda na Kuweza kuzalisha ajira, lakini kutumia malighafi zinazotoka kwenye mkoa wetu wa Mbeya na hususani malighafi kubwa kutoka wilaya ya Kyela. Bwana Double Natural Product ambaye mkurugenzi ni mkurugenzi wa kampuni ya Double Natural Product, Bwana Damas Madembwe ni miongoni mwa vijana ambao mimi nilimtambua tangu mwaka 2007 akiwa ni mfanyakazi kwenye kampuni nyingine ambayo tulikuwa pia kama tunaiatamia ya Makini Botanical. Baada ya kampuni ile kuacha kufanya kazi, aliweza kufika hapa ofisini, nilizungumza naye nikamuuliza, maanake mara nyingi mteja lazima muulize yeye ameona fursa gani anaweza kuifanya baada ya kiwanda alichokuwa anafanya kazi kusimama kufanya kazi. Alisema ningetamani niendelee kufanya kwenye eneo ambalo nina uzoefu nalo, ambalo ni utengenezaji wa sabuni pamoja na vipodozi. Aliweza kuhudhuria mafunzo ya tunaita mafunzo ya utengenezaji wa sabuni na vipodozi. Baada ya mafunzo yale kukawa na changamoto ya kupata mahali pa kufanyia kazi. Kwa hiyo tukakubaliana kuweza kumwatamia kwenye jengo letu la Kitamizi. Baada ya hapo ameendelea kuweza kupata interventions au tunaita kwa Kiswahili afua mbalimbali, ikiwepo masuala ya teknolojia. Aliweza kuacquire au kupata mashine akiwa hapo, lakini pia tukaendelea na masuala ya mafunzo ambayo nimeyasema, lakini pia tukaendelea na masuala ya tukampa mkopo mdogo ambao nafikiri mpaka sasa hivi bado anaendelea kuhudumia. Na baadaye baada ya kupata ushauri mbalimbali aliomba kwamba anataka kuhitimu ili aweze kwenda mahali pengine. Kwa hiyo baada ya kuhitimu sasa ndo akapata eneo kwenye mpango wetu wa ujenzi na upangaji, akaweza kujenga eneo lake. Nafikiri lina sheds au mabanda matatu. Kwa hiyo pale ndo akaweza kufungua kiwanda, lakini bado tuliendelea na afua mbalimbali, kwa sababu kwa mjasiriamali mdogo mara nyingi wengi hawapendi kukua vertically, wanapenda kukua horizontally. Yaani badala ya kuzalisha au kujiimarisha kwenye bidhaa anayozalisha, huwa mara nyingi wanapenda anadaka hiki anadaka hiki. Kwa hiyo baadaye unakuta hata ukuaji wake unakuwa ni mdogo katika maana ya uzalishaji, lakini pia kwenye swala la kukuza ajira ambazo ndio lengo hasa la taifa letu, amba nia ya kuanzisha shirika hili kwamba tuweze kuwasaidia wajasiriamali wadogo waweze kutengeneza ajira kwa watu wengine. Na siku za karibuni kwa hizi afua ambazo tumekuwa tukiendelea nazo, manake wanasema kwenye ujasiriamali, hasa wajasiriamali wadogo, kadri anavyokwenda anazidi kujifunza. Wanasema a small enterprise is a good teacher. Kwa hiyo tuliendelea kumshauri kuweza kupata sasa huduma zingine kutoka mamlaka zingine za udhibiti. Kwa hiyo mpaka tunavyozungumza sasa, baadhi ya bidhaa zake za sabuni na vipodozi zimeweza kupata nembo ya ubora, na ile lengo ili aweze kukuza masoko. Lakini pia afua nyingine ambayo tulikuwa tukifanya kwa huyu maalum ni pia kuhakikisha kwamba anahudhuria makongamano na maonesho mbalimbali. Ameshahudhuria maonyesho ya kimataifa Dar es Salaam, amehudhuria maonyesho ya kanda ambayo yanaratibiwa na SIDO, lakini kuna wakati ambapo tuliweza kumsaidia kuweza kuingiza bidhaa zake Zambia kupitia mpango, kwa mpango gani hivi ni COMESA SADC.
SADC, lakini waliokuwa wameandaa maonyesho Zambia International Trade Fair.
Kwa hiyo kupitia SADC, katika maana kwamba pale mpakani zile taratibu ambazo wanatumia wengine kufanya biashara wengine ilikuwa hawezi kunani, kwa sababu huwa tuna mahusiano hasa na ubalozi wa Zambia. Kwa hiyo ameshawahi kuhudhuria pia kuweza kwenda kutafuta masoko huko. Kwa Kwa kikubwa ni kwamba pamoja na huyu wapo wajasiriamali wengine. Kitamizi yetu iliyoko hapa kina uwezo wa kuchukua wajasiriamali 10 kwa wakati mmoja, lakini lazima wawe na mawazo ya ubunifu. Kwa ili aweze kuingia, lazima tukija kukaa naye hapa mezani tukubaliane kwamba kweli kitu anachoweza kukifanya kitaleta ubunifu. Kama sio kwenye bidhaa, basi tunaona kutakuwa na mwelekeo au impact kubwa kwenye swala la ajira na matumizi ya malighafi ambazo zinapatikana hapa nchini kwetu.